Hujambo na karibu kwenye taarifa ya leo. Mgombeaji wa urais wa chama cha UDA William Ruto leo hii ameweza kufika kanisani kule Karen, Nairobi. Ikiwa tu siku 6 kabla ya uchaguzi, Deputy President William Ruto aliamua kufika kanisani leo ili kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kumuonekania tarehe 9 mwezi huu ili aweze kushinda na awe rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Hii ni kinyume na mpinzani wake ambaye ni kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja Raila Odinga, ambaye alisema kuwa atadhibiti dini ya Kikristo iwapo serikali yake itachukua usukani uongozini. Kwenye video hiyo ambayo ilisambaa mitandaoni, naibu wa rais William Ruto alionekana kuwa kwenye maombi na kutoa machozi huku kasisi akiongoza maombi hayo yaliyotanda kanisani. Video hiyo iliibua hisia tofauti tofauti kati ya Wakenya na hizi ni baadhi ya comments ambazo waliweza kuandika kuhusu video hiyo. Mmoja kwa jina Carol aliandika, "People may judge you harshly, but our God knows better. All the best, sir, and may peace prevail in these elections." Kisha naye Globe akasema, "Politics and religion need to be separated. Hii mambo ya mtu kujifanya anapendwa na Mungu sana kuliko wengine ni kutubeba ufala. We judge from what one does, not what one says. And the doing of Ruto speaks volume, kwani ni kesho." Kisha mwingine akasema, "I cannot believe this is the guy who abuses people. Anyway, it's not a matter of life and death. Raila has it this time. Try in 2032." Kisha Mary akasema, "It's good to pray and repent. After 10 years you will be, but not this time. Relax, Willy." Kisha mwingine akasema, sio Mungu anapiga kura, ni sisi na sisi ambao tumepewa na Mungu uamuzi wa maisha yetu, tunasema uende nyumbani. We, haya basi, mpenzi mtazamaji, najua pia wewe una jambo la kusema kuhusu video hii na ningependa sana ufike upande wa comments ili uweze kutueleza maoni yako kuhusu swala hili. Basi ni mwisho wa taarifa, bonyeza like kwenye video hii na tuungane kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu tena.